Kwenye UMBEA CREW na Kitwana sehemu ya tatu. Leo ni mawazi mawazi, leo hakuna mafumbo, leo hakuna maficho maficho. Nataka niwape historia fupi, yapo ndefu lakini fupi ya maisha yangu. Unajua mimi katika familia yetu tulizaliwa hawa, yani baba na mama walituzaa watoto wawili, mimi na kaka yangu, jina na muhifadhi kidogo, yani siri. Lakini baba mimi alinipa akili za mama, yani mimi alinifananisha na mama, yani mimi nafanana na mama, alafu kakaangu alifanana na yeye, yani kakaangu kafanana na akili za baba, yani akili za baba ndio akili za kakaangu. Lakini sasa katika maisha, mzunguko wa maisha, kaka yangu sasa unajua alikuwa anafanya vizuri sana darasani, alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa anasoma vizuri, alikuwa anabukua bukua sana mpaka aenda chuo, mpaka akapata degree na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Yani sasa hivi ninapozungumza hivi kakaangu sasa hivi anachoma mahindi. Yani hapa anachoma mahindi, kakaangu anachoma chapati. Sasa kimekuwa kibidu. Kwa hiyo kaka sasa hivi baba anamfanisha anafanana na mama. Mimi sasa hivi tajiri. Sasa hivi mimi nina pesa. Kama unavyoona hapa nilipo, mimi namiliki studio, nina mambo mengi. Sasa hivi mimi baba na mimi sasa hivi nafanana na yeye. Yaani mimi sasa hivi zile akili za mama zimetoka. Mzazi na watoto hawa wawili. Mmoja bubu, mwingine kidogo anaongea ongea. Sasa yule bubu kafanana na mke wangu. Yaani anafanana na mama yake. Huyu kidogo amefanana nani? Amefanana na mimi. Sasa wababa, ngoja niulize kidogo mababa. Hivi wababa mna matatizo gani? Yaani wababa, yani mkimwona mtoto mwenye akili amefanana na wewe, yani amefanana na wewe baba. Lakini ukimwona mtoto ana akili ambazo hazieleweki amefanana na mama. Wakati wewe baba tunajua kabisa akili zako pia ni mbovu. Nani sasa? Au sio bwana? Wababa mna matatizo gani? Wababa mna matatizo gani? Lakini mimi baba mzuri. Mimi baba mzuri, sina matatizo. Na watoto wawili. Lakini mmoja amefanana akili za mama, mwingine amefanana akili zangu. Na mimi pesa, mimi tajiri. Wa baba poleni.